Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tuna ibada mbili kwa wakati mmoja, ibada ya shukrani kwa Bwana kwa ajili ya kumaliza wiki na tunaingia weekend. Huwa tuna kawaida ya siku ya Ijumaa kama leo kwenda kumshukuru Mungu, lakini ibada ya pili ni ile ya mfungo wetu siku ya 15 kusikia prayer point ambayo Mungu anasema nasi. Tutaanza na vile ambavyo Mungu anasema nasi katika ibada ya mfungo siku ya leo. Leo ni siku ya 15 ya mfungo wetu na tunaenda kutengeneza agano la uzima na afya. Uzima na afya. Tunajua kabisa ya kwamba uhitaji wa mtu yoyote ni afya. Uhitaji wa afya ni kwa watu wote. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiongea katika maandiko anaongea kwa maagano, kwa makubaliano ya afya kati yake yeye Mungu na watu wake. Makubaliano ama maagano ya afya kati ya yeye Mungu na watu wake. Na watu wake ni lazima na wao kila mara ambapo Roho wa Bwana amemwaga mafuta ya kutaka kulitengeneza agano na kuliimarisha agano, wale watu wake ni lazima warespond. Watu wake ni lazima wajibize yale mafuta ya kulithibitisha na kuliimarisha agano. Leo tunaenda kulithibitisha na kuliimarisha agano la uponyaji na uzima kati yetu sisi na Mungu wetu ambaye yeye ndo anayetoa huo uzima. Kwa hiyo tunapoenda kulifanya hili agano na tunapoenda kurespondi kwenye mafuta ambayo Roho Bwana ameachilia kwa siku ya 15 ya kutengeneza agano la uzima na uponyaji na afya, tunapoenda kupokea sisi tunaenda kuweka agano pia na kwa watoto wetu na uzao wao na uzao baada yao. Nini maana yake? Ni kwamba kuna namna ambapo Mungu atatembea kwa agano kwa ajili ya uponyaji. Tutatembea kwenye agano kwa ajili ya uzima na afya, ambayo hiyo agano itaenda kuathiri na vizazi vyetu. Ni vile ambavyo mtu mmoja atakuwa yuko makini sana kuhakikisha hili agano halimpiti kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Tutasoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, tusikie Mungu anapoongea lugha ya kiagano anaongea nini, halafu tutaendelea. Biblia inasema hivi: akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tunaona hapa maelekezo ambayo tunapewa ya kiagano, halafu na vile ambavyo Mungu anaenda kulisimamia agano, kwamba sisi tutakaolitii neno lake na kukaa katika njia zake na kulikubali agano, yeye Mungu hatatia maradhi aliyoyatia kwa Wamisri. Ama kwa lugha ya leo, hatutasikia maradhi yanayosikika katika dunia ya leo, kwa maana yeye ni Mungu atuponyaye. Yeye ni Mungu atuponyaye. Kwa sababu hiyo hakutakuwa na maradhi kwetu tunayoyasikia, wala hatutayaogopa, kwa sababu tutatembea kwenye agano, tutatembea kwenye agano. Lakini ukiona agano la uponyaji, amesema hatatia maradhi, kwa kuwa ni neno la kiagano. Tunaona hapa pia anaongea kwa habari ya agano hilo hilo kwa wana wa Israeli ambalo na leo tunaenda na sisi kulisimamia kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Nisome pale. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Angalia, hiyo ni package tena.
Ya kwamba kuna agano linawekwa pale la kuondolewa ugonjwa katikati yako. Tunapoongelea kwa habari ya kuondoa ugonjwa katikati yako, ni maana ya kwamba ndani yako, ndani ya nyumba yako, kwa watoto wako na familia yako. Ndio maana anasema hata yeye ataenda kuondoa ugonjwa katikati yako. Halafu anaeleza kwa habari ya agano kwamba hapatakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, wala aliyetasa. Ni agano hili, ni agano hili. Tumeona adui naye akiweka maagano ya uharibifu, anaweka familia fulani na kuwa na utasa. Hiyo ni maagano ya giza. Lakini agano la Bwana, agano la nuru, anasema hapatakuwa na mtu aliyetasa wala atakayeharibu mimba, wala atakayeharibu mimba. Halafu anaeleza kwa habari ya siku, anaeleza kwa habari ya hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hapo ndipo tunaona uzee uliojaa siku, uzee wa kiagano. Kuna kitu kinaitwa premature death, kwamba unakufa kabla ya wakati. Lakini unapokufa kabla ya wakati, yapo mambo yanayosababisha mtu kufa kabla ya wakati. Mojawapo ni kutokuwa kwenye agano la siku, kutokuwa na kwenye agano la kutimiziwa siku. Ukiwa na agano na Bwana la kutimiziwa siku, utauona uzee wako mkamilifu uliojaa nguvu na uponyaji, uliojaa uzima na afya. Utawaona watoto wako wakiwa katika mafanikio, utaona watoto wako wakimiliki na kutawala, utaona watoto wako wakiwa na Mungu wako. Utaona, utakufa kwa amani katika uzee mtimilifu na utayashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ni agano, ni agano. Mambo yote nayoongea haya ni mambo ya kiagano, ni mambo ya kiagano. Mungu Yesu anasema hivi, anasema hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya. Anaweka damu agano, kuna agano jipya la damu ambalo hilo damu, hilo agano la damu analielezea kwamba kwa kupigwa kwake tumepata kupona. Ni agano, ni agano. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Yesu unatengeneza agano, na moja ya agano linalotengenezwa ni agano la kazi ya msalaba ambalo limejaa uponyaji. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu katika siku ya leo kwa habari ya agano la uponyaji na afya na uzima, utajikuta kuna namna ambapo magonjwa aina fulani ilikuwa inakuvamia, unajikuta kila siku malaria, UTI na magonjwa mengine. Unapoingia kwenye hili agano utaona afya na kupona. Utaiona afya na kupona. Mtu mwenye macho ya rohoni ayaangalie mafuta yanayomiminwa. Hatuongei kwa sababu yameandikwa kwenye Biblia tu, bali tunaongea kwa sababu siku ya leo mafuta ya namna hiyo yameachiliwa na Mungu mwenyewe. Ameachilia mafuta ya agano leo. Kwa ni lazima ujue kutumbukia kwenye kisima kilichotibuliwa maji ili upokee uponyaji. Kwa leo tunaenda kuingia agano, tunaweka maagano, tuna activate agano la Mungu wetu la uponyaji. Na baada ya hapo tunaenda kwenye ibada yetu ya pili, ambapo tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Tunaona kwamba Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Na wakati nina tafakari usiku wa leo, Bwana akawa ananikumbusha kitu fulani. Ananikumbusha kuna siku fulani nilishawahi kaa na mtu akawa anaeleza ameokoka, yeye ni mchungaji sasa hivi, lakini alikuwa ni mchawi. Akawa anaeleza kwamba mahali fulani ndio lango pale la kuzimu, alafu unaona pale kwenye ile daraja ndio lango, sisi kipindi hicho tulikuwa tunaingilia pale. Sasa mimi nikawa simuelewi anapoongelea lango kwamba unaweza ukaingilia pale ama pale ama pale kwenda kuzimu. Nikawa najiuliza, yani aliongea lakini sikupata ufunuo wa kimungu ana maana gani? Sasa Mungu akawa ananifundisha na leo akawa ananikumbusha, anambia unakumbuka ule mtu aliyekuwa akiongea hivyo na sentensi zile? Nikawa nazikumbuka. Ni leo Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia hivi, shukrani pia ni lango la watu wa Mungu kuingia katika nyumba ya Bwana, katika heaven places, katika ulimwengu wa roho, katika mbingu.
Kwa hiyo lango la shukrani, kwa hata Yesu alipokuwa akimfufua Lazaro, sio kwamba alikuwa anashukuru tu, kwa sababu kulikuwa hakuna kitu cha kushukuru wakati Lazaro amekufa. Unashukuru nini? Aha, alikuwa anaingia langoni kutafuta uponyaji wa Lazaro kufufuka. Alipokuwa anaona mikate, unauliza alikuwa anashukuru nini? Je, alikuwa anashukuru kwa ile mikate michache ambayo hata haiwezi kuwalisha watu? Kwa nini alishukuru? Alikuwa akiingia langoni kubeba mikate mingine. Kwa hiyo mlangoni upo ufunguo, lipo lango, mahali pa kuingilia, na hilo lango ni shukrani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasimama kwenye shukrani anayasogelea malango. Ndio maana unakuta Mungu anataka tuingie malangoni mwake kwa kushukuru. Nini maana yake? Sio kwamba tunapoingia lazima tuwe tunashukuru pale. Ni ufunguo wa malango, ni ufunguo wa malango. Kwa unapoenda mbele za Bwana kushukuru, sio tu kwa ajili ya vile ambavyo Mungu amevitenda wiki hii, lakini hata kufungulia vile vitu ambavyo havijatokea bado kwenye maisha yetu. Unapoenda kushukuru, unavilinda ulivyovipokea, unavifungua ambavyo havikuingia kwenye malango yako. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba shukrani ni jambo la kiroho na limefichwa, ambalo mpaka ufunuliwe ndio unaweza ukawa mwepesi wa kusimama na kumwambia Bwana asante na kuchukua sadaka yako bora, kuipeleka haraka kumshukuru Mungu, kwa sababu yapo malango unaingia mahali pale. Na sadaka, unapoiachilia sadaka ya shukrani, malango yoyote yanarespondi kwenye sadaka, yanaangalia sadaka, yanapita hapo kwenye hiyo sadaka. Usidhani ya kwamba wachawi wanapokaa usiku kucha wanajadili sadaka, usiwashangae. Kwa sababu gani? Ndio malango yao, wanajua kabisa kupitia sadaka ndio wanapenya kuja kuleta magonjwa kwa watu, wanapenya kuja kuleta mauti, wanapenya kuja kuleta uharibifu kwa watu. Kwa hiyo sadaka ni mlango, ni lango. Kama shetani ameiba maarifa kwa Mungu kwa ajili ya kuna yeye kutumia sadaka kupenyeza uharibifu, basi uwe na uhakika original ya sadaka imetoka kwa Bwana. Na sadaka ni mahali ambapo unapita, ni mahali ambapo unapita, access ya kufika mahali ambapo unapita ni sadaka yako. Utapita kwa ukubwa gani na utapita kwa mamlaka gani, utapita kwa maagano gani, yategemeana na aina ya sadaka na ukubwa wa sadaka. Ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa agano. Ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa malango kupita. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba Mungu anaiangalia sadaka na ukubwa wa sadaka na vile ambavyo imeugusa moyo ama umejigharimu, ndipo ambapo unapata access, ndipo ambapo malango yako yanafunguka zaidi. Kwa hiyo ni lazima uelewe unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani. Kama leo tunaenda kwa shukrani, ujue unafanya nini. Usidhani ya kwamba unashukuru tu, unaingia kwenye lango lako la kubarikiwa. Kuna mambo makubwa, kuna hazina zilizostirika ambazo huwezi ukaziona tu kirahisi mpaka uingie kwenye malango ya Bwana kwa shukrani ukiwa umebeba sadaka yako. Sadaka gani? Sadaka ambayo ukubwa wa sadaka ndio access ya malango, ndivyo ambavyo unaweza ukayasogelea malango kwa ukubwa wake. Kwa hiyo lazima uelewe kwa nini Mungu anamwangalia Ibrahimu kwa jicho la pembeni la tofauti, ambalo tofauti na wengine ni kwa sababu katika historia ya mwanadamu ameingia kutoa sadaka iliyo bora kuliko sadaka nyingine. Na ndio maana baada ya sadaka ya Yesu Kristo, sadaka nyingine inayoangaliwa kwa ukubwa ni sadaka ya Ibrahimu. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba Mungu anapoiangalia sadaka anaangalia kwa ukubwa wake na anaangalia agano kwa ukubwa sawasawa na sadaka. Kwa vyote tutakapoenda kwa ajili ya ibada yetu ya kwanza ya agano la afya na ibada ya shukrani, angalia sana kwenye kona ya sadaka, iwe ni kama ufunuo wa kujua ni kwa namna gani ukubwa wa agano. Unapoweka agano la afya unaweka kwa ukubwa gani? Unapoingia kwenye malango ya shukrani unaingia kwa ukubwa gani? Ukubwa wa sadaka, ubora na wa sadaka ndio ubora wa maagano ambao unayaweka na Mungu wako. Nataka tuende kuomba kwa ajili ya muda wetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa ajili ya ibada zote mbili ambazo Mungu umezifungulia kwetu na kutupa neema. Tunaweka maagano kwa ajili ya afya siku ya leo, kwa ajili yetu na uzao wetu na uzao baada yetu. Tunaweka agano la afya na kupona.
Sawa sawa na vile ambavyo Mungu umesema kwamba hutaweka magonjwa uliyoweka kwa Misri, kwa maana wewe ndio Mungu tuponyaye. Tunaweka agano hilo siku ya leo katika maombi yetu ya mfungo wa siku ya 15. Mungu liye hai, sambamba na hapo tunakuja kwa shukrani, kwa maana we Mungu unatuachilia kwa ushindi wiki nzima hii. Umefanya mambo ya ajabu ambayo Mungu liye hai hayasemekani. Yapo ambayo tumeyajua umeyatenda na tumeyashuhudia na kwa furaha kubwa. Yapo ambayo hatuyajui kwa macho yetu, hatujayaona, lakini umeyatenda. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu sana. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Tunasema asante kwa neema ya ajabu ambayo Mungu umeiachilia kwetu. Tumekuja malangoni kwako kwa shukrani na malangoni kwako na sadaka za kukushukuru. Umesema yeye anayetoa sadaka za kushukuru ndiye anayekutukuza, naye utamuonyesha, utamtengenezea mwenendo wake wa baadaye. Mungu liye hai, tumekuja malangoni mwako kwa shukrani na sadaka za shukrani, uzipokee na kuzitakabali katika jina la Yesu. Lakini tumekuja na sadaka za agano. Mungu liye hai, agano la afya, uzima na kupona. Mungu liye hai, kukawe na afya ndani ya maisha yetu. Hayatasikikana magonjwa tena, hayatasikikana taarifa za uharibifu wa magonjwa tena. Hivyo kama magonjwa yameondoka na mauti zinaondolewa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana unatupa afya na kupona na siku zetu nazitimiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukauone uzee mkamilifu uliojaa siku hata siku, tukaone neema hiyo kwa watoto wetu na uzao wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utachukua sadaka zote mbili, utaziunganisha, utazituma, utaandika kwamba hii ni sadaka ya kwanza na ya pili, halafu utaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana. Amen.